Info Channel. Subscribe.
Black Jonas. Inakuwaje?
Ah, fresh mwanangu, ni aje?
Poa kama kama mzee.
Kama kawa.
Hitmaker wa mama wowo na nini? Yaani kwanza tuanzie hapo. Ilikuwaje mpaka ukasema wowo?
Ah, hiyo nyimbo alikuwa nao kwanza idea Mado, alishafanya chorus kwa akanitumia mimi nikafanya verse, alafu badala ya hapo tukamtafuta Salmini naye pia akafanya verse. Japokuwa kulikuwa na changamoto, lakini namshukuru Mungu jambo lilienda kama lilivyopangwa.
Changamoto zipi hizo zilikuwa mzee wangu?
Ah, si unajua kumtafuta mtu muda, mambo ni mengi. Kwa hiyo na yeye mwenyewe pia yupo busy na mambo yake nini. Kwa hiyo kumpata mpaka aje kuweka verse ni jambo gumu.
Watu washazoea wasanii wa hip hop na nini wanakuwa wanaachia maflow na nini, yani mikato fulani, yani mikato fulani ya kukaza yani, lakini wewe umepoa pale nini ukaimba wowo fresh nini, yani ilikuwaje mpaka ikawa hivyo, yani ukarelax ukapoa?
Ah, unajua mziki ni creativeness, yani unaweka ubunifu. Kwa hiyo ule ni ubunifu wangu mimi, nimetaka kuwa mimi, sitaki kuwa kama mtu mwingine. Kwa hiyo kama wewe unavyosema kwamba watu wa hip hop, yani maana yake shazoeleka watu wa hip hop wapo hivyo. Kwa hiyo mimi nimetaka nije kuleta kitu kipya, ndio maana tunaitwaje new generation.
Nimeona pale kwenye Instagram yako ya moto kweli nini new generation. Okay, nipongeze kwa hilo. Tukija kwenye nyimbo ya mama pia tunaona ulifanya na Salmin Swags pia na Mado. Lakini pia nyimbo ya wowo pia ulifanya na Salmini bila shaka. Kwa nini nyimbo mbili alafu ukamshirikisha
Umechanganya nyimbo ya mama nimefanya na Mado, nyimbo ya Wowo nimefanya na Salmin Swags na pamoja na Mado.
na Mado? Hey, tuanzie hapo hapo.
Yeah.
Kwa nini ukaona haja ya kupiga mwenyewe pale ili sasa nijipime sasa, ngoja niko mwenyewe ni uwe huko mwenyewe. Lakini unaona ngoja nichukue tag ili hapa.
Hamna, unajua nini? Mziki ni chemistry. Mziki ni chemistry. Kwa hiyo ukiona ukifanya kitu na mtu kinakuwa kizuri. Na kipindi kwanza tulianza ujue nyimbo ya Wowo ndo nyimbo yangu ya kwanza kuanza kuitoa. Kwa hiyo nilivyofanya na Mado nikaona nikifanya naye kitu kinakuwa kizuri. Ilivyokuja project ya mama, nilipofanya verse Mado akaipenda, akaja akaeka chorus. Kwa hiyo ilivyotoka ilikuwa noma, kwa nini tusifanye sasa wakati kitu ni kizuri?
Okay. Hebu mwambie shabiki yako sasa ambaye anakutazama sasa hivi kwamba da, huyu jamaa anapita mikato ya Billnass, Nenga na nini. Hebu sema, mpe neno lolote yani. Kwamba mimi nikimsikiliza Jona namsikiliza Billnass.
Kwanza watu wote wanaosema hivyo wanakosea. Waache kwanza wamsikilize Billnass vizuri, alafu waje wanisikilize na mimi vizuri, wataelewa utofauti wetu uko wapi.
Ulishawahi kumtafuta Billnass? Ushaitamani kufanya labda siku moja kazi na Billnass?
Kuhusu swala la kufanya kazi, hizo ni process. Hizo ni process. Kwa hiyo ikifika muda ambao tunataka kufanya kazi tutafanya. Tutafuata process, tutafuata protocol, tutafanya.
Okay. Game kwa ujumla sasa hivi imechange na sasa hivi watu wanaimba vitu ambavyo ni vinachezeka sana, club benga na nini. Hasa tuje kwenye upande wako wa hip hop, umeimba wowowo alafu umekuja mama. Unahisi kwamba hapo kuna tobo kweli hapo mzee?
Kama narudia nilivyokuambia mwanzo kwamba mziki ni creativeness. Kwa hiyo kila mtu anafanya kitu ambacho anaona yeye kwa upande wake ni sahihi kwa muda huo. Kwa hiyo mimi kwa muda wangu naona iko kitu nilichokifanya na kitu nilichowapa mashabiki zangu naona ni sahihi.
Pale kwenye video ya mama tunaona pale Aunty Ezekiel alitokea pale kama mama mwenyewe, sasa alivaa uhusika wenyewe. Hebu tuambie ulimpata pataje, ugumu kuna ugumu wote uliopitia katika kumpata Aunty Ezekiel? Kwa sababu tunajua yule ni famous star nini celebrity Bongo Land hapa.
Of course ugumu upo kwa sababu kila kazi na changamoto zake. Lakini tunamshukuru Mungu jambo lilienda. Kwenye swala la kumpata yeye ana manager wake, ana management yake. Kwa hiyo tulimtafuta, tulifuata protocol, tulifuata process na tunamshukuru Mungu alikubali, alipenda kitu, mwenyewe pia akakubali kwa moyo akafanya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu jambo limeenda vizuri, limeisha vizuri na watu wamependa. Tunamshukuru Mungu.
Bobo ni producer ambaye ulitamani kufanya naye kazi siku moja au imetokea tu kwa kuwa labda katika aso zako za kimuziki na nini mkoa mmegumiana na Bobo?
Bobo ni mtu ambaye nilikuwa namwangalia way back, yani nilikuwa napenda sana kitu anachokifanya na nilikuwa natamani siku moja nije kufanya naye kitu. Lakini kwa uwezo wa Mungu, Allah, maombi, kazi, kutokukata tamaa, mwisho wa siku nikajikuta nakuja kufanya naye, nimekutana naye, tumefanya kazi, namshukuru Mungu na bado nafikiri tutaendelea Kufanya kazi nyingi nyingi nyingi, watu wazidi kusubiria, vitu vingi vinakuja.
Au ulikutana na Bobo yani ile simu moja tu cha akaja mkafanya kazi?
Hapana, ilikuwa siku moja. Nimekwambia hapa mwanzo kama kila kazi ina changamoto. Kwa hiyo changamoto lazima ziwepo.
Asa ndo niambie changamoto sasa, yani vipi niambie? Yaani na mtu ambaye kuna shabiki ama kuna mtu ambaye anatamani kuwa kama Black Jonas ili ajue na yeye aweze kujifunza kitu.
Kiukweli kwa mara ya kwanza kumpata ilikuwa vigumu sana kwa sababu Bobo ni producer mkubwa na pia ana mambo mengi. Kwa hiyo ilikuwa vigumu sana, nimejaribu sana kumpigia simu na nini, unajua IG, kumtumia text, lakini mwisho wa siku katika hustle kuna siku ambayo nilikuwa kabisa nikate tamaa, yani unajua ile nishasema sana naachana mambo ya muziki naendelea na mambo yangu. Kwa hiyo mkubwa alikuwa anapita kwenye mishemishe zake Clouds pale, akakutana na mtu akamsikilizisha kazi, akapenda, akamwambia mimi nafahamiana na Bobo, kwa hiyo naweza nikakufikisha nikakupeleka. Mimi nilivyopigiwa simu kwamba nani bi mkubwa kakutana na Bobo, yani kiukweli for the first time sikuamini kabisa. Mpaka baadaye alivyokuja kunipa simu niongee na Bobo mwenyewe, yani ndo nikajua kumbe huyu ni Bobo kweli. Ikabidi nipande bodaboda hapo hapo niwahi studio.
Okay, unamjua Stolo?
Of course ya namjua.
Mna ukaribu gani na Stolo?
Yule ni mtu ambaye yeye ndo kanifanya mimi nikutane na Bobo. Kwa hiyo namheshimu sana, namrespect as a bro. Namshukuru sana kwa sababu yeye uwepo wake kwenye maisha yangu ndio umefanya mimi nikutane na Bobo niwe hapa nilipo leo.
Okay, waambie Watanzania ambao wanahitaji wanakuona sasa hivi, wanahitaji kujua chochote kutoka kwako ambacho labda sikukuuliza, wanahitaji kujua, wanahitaji kukiona.
Watu ambao hawanijui au hawajawahi kuniona na wanatamani kuniona zaidi, ninachopenda kuwaambia ni kwamba mimi naitwa Black Jonas, ni msanii wa kizazi kipya wa rap. Kwenye mitandao yangu ya kijamii natumia Black Jonas underscore. YouTube pia natumia Black Jonas, kwa wakienda huko watanifahamu zaidi, waangalie kazi zangu, wanifuatilie, wasubscribe, vitu vingi vinakuja, vitu vizuri vinakuja, hawatojutia.
Tisha mzee.
Pamoja.
Gangana Infoz Channel. Subscribe.